Yes, as I told you, kama nilivyokuambia kwamba kesho ndo mwisho wa kudondosha mixtape yake mixtape yako pale Coco Beach mida saa 11 jioni, si ndio eh? Yes, so unabidi ufanye hivyo kama tayari ushanunua Smirnoff yako kwenye duka lolote na ukawa na mixtape yako ukaipeleka Coco, au unabidi uipeleke Coco kesho ili ziweze kupokelewa zisikilizwe, alafu utatajiwa ni lini utabidi ufike na wapi kwa ajili ya kuanza kufanya usahili wa kumpata DJ mkali wa Smirnoff 2018. Nimeonyesha of course kwamba leo pia niko na Smirnoff Ice Black za kutosha studio, na niko na washindi wa mwaka jana ambao walikuja wakiwa wengi hapa ndani na tukazungumza kuhusiana na mashindano yao, DJ Fantastic na DJ Barca, right?
Yeah.
Oh yeah.
Yes, kwenye Friday Night Live. Mwaka jana wakati DJ Fantastic anashindana aliwekewa crate hivi. Tunamuona height yake, kwa hiyo walichukua crate tena waliweka tatu, sijui mbili, sasa mashine ilikuwa iko juu, alafu akabidi DJ Fantastic apande. Alipopandishwa sasa kwenye crate hizo, aliwachakaza ma DJ wote. Kama zile crate zilikuwa zina baraka hivi. Karibu bwana kwenye show Fantastic.
Asante sana, asante sana.
So tuambie ushindi wako na mashine uliopewa ilibadilisha vipi maisha yako katika Smirnoff DJ competition?
Kiukweli imenibadilisha kiasi kikubwa sana. Kiasi kwamba mwaka 2018 nilifungua yani kitofauti, ni kitofauti na miaka yote.
Yeah.
Na pia imenipa nafasi kubwa sana ya kujulikana na pia kupata kazi sehemu nyingine, kwa sababu nimepata kazi sehemu nyingi sana kupitia ushindi wa Smirnoff Ice Black.
Yeah. Okay.
Yeah, yani nimetengeneza, kuna njia fulani nilipata kubwa.
Kwa nini ukuchukua kazi redioni na kwenye TV ukaamua kuwa DJ events?
Ikitokea nafasi. Yeah, ikitokea yani nafasi bado sijapata, lakini kama itatokea nafanya.
Ndio. Yes. DJ Barca, wewe ulifanya kazi gani baada ya kuwa mshindi wa pili?
Oh yeah.
DJ Barca alikuwa ni mshindi wa pili mwaka jana.
Mi binafsi unajua mi natokea Dodoma na hata kwenye mashindano nilipresent Dodoma. Kwa hiyo baada ya ile event kutokea ama baada ya kuwa mshindi wa Smirnoff nafasi ya mbili, nilihama Dodoma.
Yeah. Namba 2.
Unajua sasa hivi niko town.
Uh-huh.
Umeona? Kwa hiyo event zipo nyingi sana ambazo nafanya. Ni DJ napiga club pamoja na event. Maisha yamebadilika.
True that.
Yeah.
Yes, so kwa DJ ambaye kwa sasa yuko home, he's making his mixtapes usiku. Mix pale anafanya chochote anachoweza kufanya ili kuwa mshindi kama nyie na maisha yake yabadilike. Kitu gani ambacho unamshauri, determination gani, kujiamini kwa aina gani anahitaji awe nao kesho anapoleta mixtape yake, awe na utayari wa aina gani?
Utayari mimi naweza kusema yeye mwenyewe kwanza ajiamini. Yaani ajijue mimi naenda kushindana na nitashinda. Yaani aeke nia.
Yeah.
Asitetemeke, yani asiogope.
Okay.
Ajijue ndo mshindi, naenda kushindana ila mimi ndo mshindi.
Wewe ushauri wako kwa mtu ambaye sasa hivi anajipanga kabisa na ameshaomba ruksa huko, labda ana kazi nyingine tofauti, kashaomba ruksa kwa bosi, yuko tayari kesho kuja pale Coco saa 11.
Unajua ushauri ni kwamba mimi na vitu kama viwili vya kuzingatia sana kama unataka kushindana. Umeona? Mashindano yana mambo mengi. Mashindano ni mashindano tu. Hata kama ulikuwa mkali kiasi gani, ila mashindano ni mashindano tu.
Yeah. Yeah.
Issue kubwa ni kujiamini. Kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kujiamini haswa. Umeona? Na vile vile ubunifu.
Kitu gani kilikufanya ushinde mwaka jana? Ilikuwa ni scratching nyingi au ubunifu au mixing za haraka sana?
Mixing za haraka, mimi mbunifu sana, pia ni mwongeaji sana.
Uliongea, uli hype zaidi pia eh?
Zaidi, yeah.
Yeah, so watu wakawa wanamsuka na wewe.
Sana.
Wewe kitu gani kilikufanya ushinde?
Skills.
Skills eh?
Yeah.
So crate zile. Skills yona. Hii sio mara ya kwanza, niliambiwa pia na mtu ambaye alihudhuria mashindano kwamba homeboy got skills. Now you're talking about DJ skills, what are you talking about? Unapozungumzia skills za DJ.
Skills, vitu vingi, ubunifu, scratch.
Yeah. DJ Sam on the 1 and 2 right now representing of course kuvaje, maki DJ Sam alichokivaa leo. Unawashauri vipi uvaaji?
Asa ule ndio ubunifu wenyewe unajua.
Ubunifu ule.
Bwana Samuel.
Ule ni ubunifu kweli mwanangu.
Samuel, unajua unavyomsema DJ Sam, hebu naomba apite mbele, asogea hata mbele dakika moja hata aone hadi chini bwana. Unajua unaweza kwa unasema kumbe kavaa nguo inaisha katikati, kumbe ni kitu cha Kimasai hadi chini, hadi chini anachachacha baba.
Umeona chachacha hizo mzee wangu?
Hapo kakosa fimbo tu ile. Au kile kilungu kile.
Kakosa fimbo tu.
Ah, umetisha. Umetisha. Umetisha sana baba, umetisha.
Yes. So, ndio ubunifu unaozungumziwa, si ndio eh?
Ndio.
Ubunifu tu yeah.
Yes. Na shangwe kibao kwa ajili ya Smirnoff DJ Competition, Smirnoff DJ Search Competition 2018.
Yeah.
It's on, au sio?
Yaani unavyotaja Smirnoff mate yanijaa. Mzee wangu hatari sana. Mate kama yanajaa hivi mzee wangu, hichi kitu nakipiga na ndimu hivi kidogo hivi ni sweet hatari.
So chukua mixtape yako kesho pale Coco, chukua mixtape yako uwe nayo mkononi kesho mida fulani saa 11 kamili, ifikishe pale Coco. Fanya usaili, register, watasikiliza na watakucheki ili wajue. Morogoro tuko nao pamoja, Dodoma pia,
Mwanza.
Mwanza.
Mwanza na Dar es Salaam. So ni Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Mwanza, mikoa yote hiyo of course mnawakilishwa this year katika Smirnoff DJ Search Competition 2018 kujua DJ mkali Tanzania yupi na atatoka na maisha yake of course yatabadilika. Huko unatoka Dar, si ndio eh?
Natoka Dar, lakini kuna kitu kimoja nataka niwakumbushe. Kwa ma DJ tunakutana pale kuanzia saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Ya, ila kwa wale wa mashabiki ndio tunakutana kuanzia saa 11.
Saa 11. Ma DJ wanabidi wafike pale saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi, yeah.
Saa 3 asubuhi, saa 3 asubuhi. Naomba nirudie hiyo, saa 3 asubuhi. Wanakuja na mixtape zao, si ndio?
Yeah, mixtape na flash ziwe zina nyimbo ambazo wanaweza kacheza.
Sasa kama unakuja na flash disk yako iwe na nyimbo ambazo utaweza kuzicheza pale pale, na kama unakuja na mixtape yako basi njoo nayo ndani ya flash disk, si ndio?
Yeah.
Yes, ndani ya flash disk.
Ila hiyo kaongelea kwa Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam naelewa, ndio.
Yeah, ila Morogoro ni kuanzia saa 4.
Kuanzia saa 4.
Saa 4 asubuhi.
Na Morogoro of course imeshatajiwa location. Imeshatajiwa location, so basically what?
Motown. Motown.
Unawatajia, watajie?
Morogoro tunakutana Motown kuanzia saa 4. Uje na hivyo vitu ambavyo vimeorodheshwa hapo, mixtape pamoja na flash ambayo ina nyimbo ambazo umepanga kushowcase.
So mixtape pamoja na nyimbo ambazo unapanga ku showcase na kuwa umeshazipangilia of course kwenye mpangilio wako ambao unajua utaweza kuziteremsha pale ukipewa nafasi kwenye mashine kama ambavyo amezungumza DJ Fantastic. Ai, ja, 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 ja.
Fantastic.
Anaweza kawa ni DJ mwenye pesa nyingi zaidi Tanzania sasa hivi.
Wacha bwana. Bwana mzangu wewe.
Bana, asanteni sana kuja kwenye show jamani, au sio?
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani.
Na hongereni sana. I didn't see you guys last year, so hongereni sana bana. Keep
Shukrani sana.
Shukrani sana.
doing your thing.
Bwana Sam.
Yeah.
Yeye kwa sababu tunabidi tuende break kidogo, lakini pia atakuwa na story Wolper inabidi aolewe, umri umefika na kuna mtu anatengeneza kitu kimwadilikia kitu au vipi bwana?
Ehe.
Na kuna watu wanajifanya wajuani juani au vipi bwana, officially nai tutagusa pia, ila mimi naingia ndani na Shetta bwana au vipi bwana?
Na kumbe unajuana. That's how we do it.
Naingia ndani na Shetta napiga story, afu Shetta anakuja anamaliza kabisa.
All right.
Hatufanani. Afu Shetta akasema atatoa viatu vyake hivi hapa. Umeona bwana?
Okay.
Lakini kwa kitu nitakuonesha huko ndani, mimi na yeye tutaongea.
Haya.